Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, watu wengi wanajiuliza hivi HARMONIZE atafanya nini mara baada ya RAYVANNY kuweza kutambulisha recording label mpya ambayo ameweza kuifungua siku ya jana. Ni maswali ambayo
HARMONIZE ataongea kitu gani pale ambapo atakapoona RAYVANNY kafungua ofisi yake mpya? Ni kitu gani atakachokiweka yeye?
ni maswali mengi sana ambayo of course watu wengi wameweza kujiuliza, of course kila mmoja akitamani kufahamu, je, HARMONIZE atampongeza RAYVANNY?
Mm. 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 Mm.
Maana tuliona aliweza kumposti kwenye matatizo kati yake yeye na Paula.
Mm.
So watu wanafahamu pia kwamba HARMONIZE anasema RAYVANNY ni mdogo wake na ni mtu anayempenda pia.
Ni mdogo wake na ni mtu ambaye HARMONIZE aliweza kumkandia sana RAYVANNY pale kwenye misukosuko aliyoipata kuhusiana na Paula.
Yeah, watu wakasema kwamba alikuwa analenga RAYVANNY aingie kwenye matatizo.
Aingie jela.
Yeah, watu walikuwa wanasema mambo mengi sana. Sasa RAYVANNY ametambulisha recording label yake mpya.
Ametambulisha recording yake mpya, na je, HARMONIZE atatia neno au atakaa kimya?
Mimi nimepata nafasi kiukweli kabisa mwana HAS_BILLION ya kwenda kwenye akaunti Mama Zide mtandao wa Instagram, akaunti ambayo inamilikiwa na HARMONIZE, kuweza kutazama HARMONIZE amezungumza nini, lakini pia ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwa upande wa HARMONIZE. Nimeona mambo mengi kiukweli, mengi kuliko kawaida.
Mambo mengi kiukweli.
Lakini kwa upande wa HARMONIZE, bwana, huyu jamaa mimi namuitaga jeshi.
Jeshi ni mpambanaji.
Ni mpambanaji, ni mtu ambaye siku zote anapoamua kufanya jambo huwa anaamua kufanya jambo. Ukienda kwenye akaunti Mama Zaidi mtandao wa Instagram wa HARMONIZE, hajapost chochote kuhusiana na RAYVANNY.
Hajaposti chochote kuhusiana na RAYVANNY.
Na kuna baadhi ya watu ambao wameenda pale kwenye posti zake wanaandika pale chini, we Makonde wewe, umeona huko kwa mwenzio, mbona kimya?
Mbona kimya?
Yeah, watu wamezungumza mambo mengi mpaka wanamuita kwa kabila lake. Lakini pia nimeona kuna baadhi ya wana HAS_BILLION kabisa wenye roho nzuri wamesema, baba piga moyo konde baba, endelea kupambana tu na hali yako hiyo.
Vuta subira, fanya kama uoni.
Yes, na HARMONIZE uzuri wake ni kwamba anazidi pia kuchakarika.
Anazidi kuchakalika.
Na tunatambua kwamba siku ya kesho mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 atakuwa anatambulisha msanii wake mwingine mpya kabisa, KONDE GANG, msanii wa kike.
Msanii wa kike.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo amejipanga, eh?
Amejipanga vizuri sana kufanya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wake yeye mwenyewe. Na sidhani kama HARMONIZE atamposti RAYVANNY au atatia neno kuhusu RAYVANNY.
Yeah. Maswala yamekuwa ni mengi na watu tunajiuliza, je, ataweza kumposti kwa sababu ni rafiki yake?
Tunajiuliza au ataweza kumpongeza kwa njia ya maneno.
Maswali mengi ambayo tunayo mwana HAS_BILLION, lakini mimi nimeperuse kwenye akaunti Mama Zaidi ya mtandao wa Instagram wa HARMONIZE kwa siku kadhaa, sijabahatika kuona akiongelea jambo lolote kuhusiana na RAYVANNY.
HARMONIZE amekaa kimya. Masuala ya RAYVANNY aliongelea siku ambayo kulikuwa kuna mgongano katika mtoto wake wa kambo Paula. Ndo
Kajala, mtoto wa Kajala ambaye pia aliweza kuingia kwenye matatizo, na of course tuliona HARMONIZE aliweza kumposti sana akasema anampenda sana, so watu wengi wakawa wanahitaji hicho kitu, lakini kwa siku mbili mfululizo anaposti picha tu ya ANGELLA,
Ya ANGELLA, kumpromote ANGELLA kwa sababu kesho ni siku ambayo itamfanya ANGELLA awe na fulani, siku ambayo ANGELLA atakuwa anasajiliwa rasmi ndani ya KONDE GANG.
yeah, ndani ya KONDE GANG, na of course amesema ni kwa ajili ya waalikwa peke yao.
Ya, kwa ajili ya waalikwa peke yao. Sisi ambao hatutakuwa na kadi au na mwaliko itabidi tukae nyumbani tu tuangalie kwa njia ya video.
Na mwanazuoni nikwambie kwamba sehemu moja pekee kwa yule ambaye anapatikana mbali kabisa ya kuzipokea hizi update itakuwa ni kupitia HBTV. Lazima tutazisogeza hizi update zote wazifahamu, na tutahakikisha pia kwamba hakuna story ambayo itakuwa inampita mtu yeyote yule.
Kwa kila kitu kitakachokuwa kinaendelea kwa HARMONIZE kwa siku ya kesho, basi usikose kuangalia HBTV.
Yeah. Lakini pia kwa upande wako, ungalikuwa ni rafiki mzuri wa upande wa HARMONIZE, ungemwambia jambo gani kuhusiana na RAYVANNY? Kwa sababu RAYVANNY ni sehemu ya watu ambao Babu Tale anakuambia kwamba msichukiane, shindaneni kibiashara, kuweni na wivu za maendeleo.
Na RAYVANNY. Msichukiane. Alafu ukiangalia HARMONIZE na RAYVANNY ni watu ambao walikuwa ndani ya lebo moja, ni watu ambao walikuwa wanapatana,
Yeah, na walikuwa wanapendana sana.
walikuwa wanapendana sana.
Na hivi unahisi RAYVANNY anaweza kawa ameshtua wasanii wengi sana kwenye kile ambacho amekifanya.
Yeah, kwa hicho amechokifanya wasanii wengi watakuwa wameshtuka.
Itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza. Yeah, ni moja kati ya vitu pia ambavyo mwana HAS_BILLION ni kwa wale ambao amekuwa akifuatilia sana mitandao ya kijamii. Kwa sisi ambao tumepata nafasi pia kuweza kuona namna ambavyo amefanya recording yake ni kubwa, recording label ambayo nadhani kwa Tanzania nimeona recording label nyingi, nadhani huenda ndo ya kwanza yenye ukisasa ndani yake.
Ni kubwa. Yenye vitu vya tofauti na studio zingine Tanzania.
Yeah, quality kubwa, organization nzuri, lakini pia process zake ni kubwa nzuri
Quality kubwa. Ni kubwa na ina vitu vingi sana vipi ambavyo hatujawahi kuviona kwenye studio nyingine
ambazo zipo kwa Tanzania hasa.
ambazo zipo kwa Tanzania. Yaani ni vitu ambavyo ameviweka, ni vitu vya nje. Kafanya studio yake kama studio za nje za kina Young Money, Cash Money.
Yeah, zionekane vizuri.
Zionekane vizuri.
Yeah, like that way. Lakini pia kwa upande wa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa kurasa za Instagram za Harmonize, kwenye upande wa kumposti RAYVANNY bwana ni kama imeshindikana.
Ni kama imeshindikana hivi.
Je, Harmonize anamwonea wivu, anamwonea gere RAYVANNY? Ama unahisi ni nini mwana HAS_BILLION ambacho kimejitokeza, ama ameamua tu kutoa support kwa chochote kile,
Ama bado ana kinyongo na RAYVANNY
kwa sababu labda ametoka na mtoto kidogo wa mpenzi wake, yani ameweza kumdhalilisha.
wa mpenzi wa mtoto wake wa kambo, mtoto wa Harmonize wa kambo.
Inawezekana pia, najua ni binadamu. Na unakumbuka Harmonize ndo mtu ambaye alienda pia polisi ili kuweza kuzungumzia hilo jambo. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kawa wanajiuliza, je, Harmonize labda anaweza kawa amekasirika sana kiasi kwamba hawezi akamposti RAYVANNY
Bado ana kinyongo.
baada ya kinyongo. Ni baadhi ya masuala ambayo watu wengi sana wanajiuliza, lakini pia kwa namna moja ama nyingine mimi nitaishia kumpongeza sana RAYVANNY kwa kile ambacho amekifanya.
Kwa kile ambacho amekifanya ni hatua kubwa sana.
Unajua ni hatua kubwa, na RAYVANNY kiumri nahisi ni kijana mdogo, na sidhani kama ametimiza hata miaka 30 pale alipo, bado sana.
Ni bado mdogo. Bado hajafika bado.
Ye, bado sana, kwa sababu kama Diamond Platnumz ana miaka 30 na hajafikisha na 3 nahisi na 1 na 2, kwa sasa hivi ukienda kwa upande wa RAYVANNY hawezi akawa amefika huko, bado ni mtu wa miaka 20 na kitu.
Bado hajafikisha 20 na kitu.
So 20 na kitu kumiliki recording label kama ile ni hatua moja nzito. Ni moja kati ya hatua pia ambazo inabidi tuweze kuzisifia kwa namna moja ama nyingine.
Ni kitu kikubwa sana alichokifanya RAYVANNY.
Mwanazbili bwana, sisi kazi yetu ilikuwa ni kukuweka karibia na post ya Harmonize kuhusiana na RAYVANNY, na of course pia na uhakika kwa asilimia zaidi ya 90 umeelewa. Kazi yetu sisi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update, tukusisitiza hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele.
Na utapata habari zetu ndani ya masaa 24 na ndani ya siku 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.